Taja Mheshimiwa Sigrada Wilhelm Mligo, atafuatana na Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, Mheshimiwa Lutengano George Mwalwiba ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia sekta hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba zaidi ya 70% ya wananchi wa nchi hii ya Tanzania ni wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, nitajikita kwenye mambo manne ya msingi. Jambo la kwanza, tunapojadili sheria hizi zinazohusu mambo ya kilimo, hatuwezi kuacha kuzungumzia ishu ya ruzuku. Hatuwezi kuacha kuzungumzia ishu ya bei elekezi za mbolea. Hatuwezi kuacha kuzungumzia majukumu ya serikali kwa wananchi kwenye mchakato wa ruzuku na mambo ya mbolea. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka ninapozungumza hivi sasa, serikali ya Chama cha Mapinduzi inadaiwa zaidi ya bilioni 40 kwenye ruzuku ambazo makampuni na wafanyabiashara wa mbolea na mawakala wanaidai serikali hii mpaka ninapozungumza sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka ninapozungumza sasa kuna viwanda vya mbolea vimefungwa zaidi ya miezi 4, ikiwemo kiwanda cha mbolea cha Minjingu kwa sababu kinaidai serikali fedha za ruzuku, kimeshindwa kuendesha kiwanda kile kwa ajili ya kuendelea kuproduce mbolea nyingine. Ninapozungumza hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka ninapozungumza sasa bei elekezi ya mbolea ni shilingi 80,000, lakini mpaka ninapozungumza sasa mbolea inauzwa 135,000. Kwa nini mbolea inauzwa 135,000? Changamoto ni kwamba wale mawakala wanapata wakati mgumu wa kuendesha biashara ya usambazaji wa mbolea.
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu,
Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, malalamiko yao ni kwamba bei elekezi haijahusisha wadau na haiendani na
kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa
kiwango ambacho serikali imepanga.
Sigrada, kuna Mheshimiwa Mligo.
kuhusu utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa namuomba Mheshimiwa mchangiaji asogeze maiki kidogo ili angalau sauti itoke vizuri. Masikio yanauma.
Mheshimiwa Sigrada, endelea na mchango wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mpaka ninapozungumza sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, mbolea ya kupandia ni 135,000, lakini mwongozo wa TFRA ni shilingi 80,000. Malalamiko ya wale wasambazaji wa mbolea wanadai gharama za usambazaji wa mbolea ni kubwa, lakini pia hawana fedha za uendeshaji kwa sababu wanaidai serikali. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro kati ya wawekezaji na wakulima na wafanyakazi. Mfano mzuri ni mkoa wa Njombe. Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo kuna zao la chai. Mheshimiwa Naibu Spika, waziri wa kilimo yuko hapa, anajua changamoto ambayo Njombe inakutana nayo. Mpaka ninapozungumza hivi, mwekezaji anayeitwa DL amewafukuza wafanyakazi walioita waandishi wa habari kwa ajili ya kulalamikia madai yao ambayo hawajalipwa ni miaka 8 mpaka sasa. Madai yake amewafukuza kazi wote na ushahidi ninao. Hatuwezi kuacha kujadili vitu vya msingi kama hivi, lakini huyu huyu mwekezaji ni mtu ambaye ameua viwanda vyake vyote vya chai katika mkoa wa Njombe, ikiwemo Lupembe, ikiwemo Luponde na kwenye jimbo la Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Atakuwa shahidi yangu namba 1. Lakini kila anayepambana kuhakikisha jambo hili linaka, nimeshangaa sana Mheshimiwa Naibu Spika, leo nilikuwa nasoma mwongozo wa mbolea nakuta kuna bodi, kuna sekretarieti za mikoa, za serikali za mitaa. Kwa hiyo kama hizi taasisi zipo na zinalipwa fedha ya wananchi hawa, hii migogoro inakosaje suluhisho? Mgogoro ambao hadi rais mwenyewe alikuja kutoa maelekezo wakati wa kampeni mwaka jana, hakuna anayetekeleza. Kuna nini nyuma ya huyu mwekezaji DL? Mheshimiwa Naibu Spika, amepewa fedha na serikali, amedhaminiwa benki ya CRDB, amepeleka kwenye viwanda vyake vya Kenya, vya Njombe vimekufa. Kwa nini serikali inakuwa kimya dhidi ya huyu mwekezaji kama sio na yenyewe iko nyuma? Jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali kuchelewesha fedha za waliopeleka mazao ya mahindi serikalini. NFRA inakusanya mahindi ya wakulima wa nchi hii, lakini hii NFRA Nyanda za juu kusini ambayo ni mikoa ya Songea, Njombe na Ruvuma, mpaka sasa kuna wakulima wanaidai serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa tunapozungumza sheria muhimu kama hizi, hatuwezi kuacha kuzungumzia vitu muhimu kama hivi. Lakini cha ajabu zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, huu mchakato serious wa ruzuku mpaka ninapozungumza hivi hauna sheria, na ndio maana wanaodai ruzuku serikalini wanadai kwa kupiga simu. Watampigia simu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Chongolo, watampigia simu sijui mbunge. Hawana sheria maalum inayowaongoza. Ukisoma huu mwongozo, Naibu Spika, unasema msambazaji wa mbolea akishasambaza atatuma taarifa kwa hao watu wa TFRA. TFRA wanatakiwa kufanya malipo ndani ya siku 14. Ninavyozungumza hivi kuna wasambazaji wa mbolea, Naibu Spika, wa 2021 hawajalipwa, lakini mwongozo unasema wanatakiwa walipwe ndani ya siku 14. Huu ndio ukweli. Kama mimi mwongo nipigeni taarifa. Naendelea, Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo jingine ambalo naweza kuzungumza, wizara nyeti kama hii, wizara ambayo inagusa maisha ya wananchi, tunaomba itengenezwe sheria inayomruhusu huyu msambazaji wa mbolea, iwe ni kampuni, iwe ni wasambazaji binafsi, inayowaongoza wakicheleweshewa malipo yao na serikali watachukua hatua gani, na sio kubaki kwenye mwongozo ambao sio msingi wa kisheria. Huyu msambazaji hata akicheleweshea fedha zake miaka 3 hana sheria maalum inayompa uhuru wa nini akifanye. Zaidi zaidi wanaishia kuwapigia simu mawaziri, manaibu waziri, wabunge, wakuu wa mikoa, nao hawana kauli thabiti. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni yangu yalikuwa ni hayo kwa leo. Naomba Wizara ya Kilimo ikae ione namna gani itadili na wawekezaji ambao wameshafilisika, hawawezi tena kufufua viwanda, iwalete wawekezaji wengine, especially UDL mwekezaji wa Njombe. Asante sana.